Na tuelekee katika taarifa nyingine. Wakati ambapo Nigeria wanaendelea kusubiri matokeo ya uchaguzi mkuu wa rais na ubunge uliofanyika Jumamosi, chama kikuu cha upinzani PDP kimeendelea kuishutumu serikali kwa kujaribu kubadilisha matokeo hayo. Mwenyekiti wa chama hicho Uche Secondus amesema chama tawala cha APC cha Rais Muhammadu Buhari kilikuwa kinashirikiana na tume huru ya uchaguzi. Shutuma hizo zinakuja wakati ambapo tume ya uchaguzi INEC ikiwa imetangaza duru ya kwanza ya matokeo yanayoonyesha kuwa Buhari anaongoza katika majimbo mawili ya kusini magharibi. Matokeo yaliyotolewa jana yanaonyesha kuwa Buhari yupo mbele ya mpinzani wake Atiku Abubakar katika jimbo la Ekiti kwa asilimia 57, lakini katika jimbo la Osun ameshinda kwa kupishana na Atiku kwa kura 10,000. Wachambuzi wa mambo wamegawanyika kuhusu nani atakayechukua madaraka ya nchi hiyo. Lakini Secondus amewaambia waandishi wa habari kwamba itakuwa vigumu kwa nchi nzima kukubali vitisho. Ametoa wito kwa tume hiyo kufanya kazi yake na kuachana na shinikizo.